Tunavyoongelea Simba kufika kwenye group stage kwenye CAF Champions League, kwanza ni kitu ambacho kwa Tanzania it's been a very long time hatujafika hii stage. Watu wanaweza kujiuliza mbona Yanga mwaka jana alikuwa kwenye group stage? Yanga hajafika hii stage. Yanga mwaka jana alikuwa kwenye CAF Champions League. Of course mwaka juzi alikuwa ni champions. Alikuwa ni champion wa nchi. Akaenda kwenye CAF Champions League lakini alitolewa akaenda kwenye Confederation. Kwa hiyo yeye alishiriki kwenye makundi lakini sio kwenye klabu bingwa. Kwa Ulaya tungesema Yanga alishiriki Europa kwenye makundi. Lakini Simba anashiriki sasa hivi kwenye UEFA ile wakubwa kwenye makundi. Of which kwa Tanzania hiyo ni achievement, na tukiangalia sasa hivi kwa Tanzania of course tunaona tunapiga hatua. Japo tunalalamika sana, angalia Serengeti Boys wametoka kushinda kombe juzi kwenye walienda kwenye Southern Part, walishiriki kwenye ile kombe ambalo linaandaliwa na CECAFA, wakawashinda nani Angola kwenye final stage. That's a very big achievement. Kwa hiyo Simba wanapopiga hiyo hatua, of course lazima tujipongeze kama nchi. Na tunaona kwamba kuna mwelekeo wanavyoenda sasa hivi, nafikiri ni fursa kwa ajili ya wachezaji wetu wa ndani kujitangaza. Tusije tukalalamika, tusije tukasema kwamba oh, mbona Simba kwamba kuna international players wengi. Tuangalie statistics. Kwenye kikosi cha Simba 70% bado ni national player, yani ni watu ambao ni internal players. Ukianzia, yani ukisema international players unamuongelea Kotei, Gyan, Chama, Kagere, Okwi. Ni wachache sana kwa Simba. Bado tuna almost 50% bado ni watu wa ndani. Nafikiri bado tunajipromote kwa wachezaji wa ndani na ni mafanikio makubwa kwa nchi. Tunaomba Simba, yani tunawaombea. Yani nafikiri Simba watafanya vizuri. Of course, ukiwa kwenye group sasa unakuwa na mechi tatu za ndani, una mechi tatu za nje. Una nafasi ya kujipanga. Kama ukiweza kushinda mechi zote za ndani, una nafasi kubwa sana ya kwenda kwenye nafasi na, kwenye round ambayo inafuata ambayo itakuwa ni kwenye robo finali, ambayo nafikiri ni stage nzuri zaidi kwa Simba.
Labda wewe ushauri wako ni nini kwenye uongozi mzima wa Simba?
Yani kwa Simba I don't have much to talk. For so far mimi ni mpenzi wa Simba, sitaki kuficha. Tulichofikia sasa hivi kwenye kwenda kwenye issue ya tumefanya mabadiliko ya uendeshaji wa timu. Sasa hivi tupo kwenye uwekezaji. Tuna mtu ambaye sasa hivi kanunua hisa 49% anamiliki klabu ya Simba. And of course ukiangalia kwa mwanachama mmoja mmoja, yeye ndo anakuwa na final say nyingi kwenye maamuzi mengi ya timu. Sasa vilabu vingi vilikuwa vinaongozwa kwa tunachanga hela kwa watu ndio tunaenda kuendesha klabu. Dunia ishama huko sasa hivi, hamna nchi ambayo inaendesha hivyo. Yanga juzi nilikuwa naangalia mechi yao na African Lyon. For sure mimi ni mpenzi wa Simba, lakini I was feeling shy for a big club like Yanga. Mnaenda Sheikh Amri Abeid Arusha, mnaanza kupitisha draw, mnaanza kuomba hela. Kweli mna fan base kubwa. Nafikiri viongozi ambao wapo kwenye hizi club ambazo bado hazijaamua kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa timu hawana mawazo ambayo wanajua kwamba wana mtaji mkubwa sana wa kuendesha klabu zao, na mtaji ni mashabiki. Mimi ni mshabiki wa Simba, lakini I know by statistically klabu inayoongoza kwa mashabiki ni Yanga Tanzania. Tutaongea, tutarudi nyuma. Yanga waende uwanjani sasa hivi taifa tunaona wachache ni kwa sababu Yanga haifanyi vizuri, lakini ukienda kuanzia chini huku Yanga ndio mashabiki wengi. Kwa hiyo mtaji wa mashabiki bado viongozi hawajauona, na mashabiki kuwatumia vizuri, hakuna haja hata kuleta wawekezaji. Mtaji wa mashabiki, klabu ikiwa na washabiki milioni 2 ambao ni registered wanalipa kila mwezi, ni mapato makubwa sana kwa klabu. Kwa hiyo ninachoshauri kwa klabu za Tanzania, ule mfumo wa kuendesha kwa mfumo wa mashabiki kuchangia changia. Sasa hivi tupo kwenye uchumi ambao tunasema kwamba kila mtu analalamika hana hela. Ukisema kwamba yani upishe michango kwa watu bado itakuwa ni issue. The only solution kwa sasa hivi, nashauri vilabu vyote tukubaliane, tuende kwa mabadiliko ya uwekezaji. Acha mtu ainvest hela yake ili apiganie timu ifanye vizuri, kwa sababu anajua timu ikifanya vizuri mwisho wa siku atafanya nini? Atanufaika. The more timu inavyopata na yeye atafanya nini? Atapata. Lakini ukisema kwamba washabiki wachangie, kama sasa hivi Yanga wapo kwenye mgogoro kwamba kuna washabiki wanasema kwamba tunamtaka Manji. Manji sasa hivi aweza akatupa milioni 20 ambao hajui kwamba itarudije. It's not easy. Kama mnataka badilisheni katiba ya Yanga, mlete mfumo wa mabadiliko kwamba kuwe na mwekezaji. Sasa tangazeni tenda kwamba kama kuna mtu anaweza kuwekeza hapa aje. Manji akija akatupa milioni 20 anajua kwamba nitapata return kwenye hii hela. Uwezi ukatupa hela hivi hivi, hiyo haipo tena sasa hivi, ishapita. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu. Na nafikiri vilabu vya Tanzania sasa hivi vibadilike, tuende kwenye mfumo wa uwekezaji. Mpira wa sasa hivi ni biashara, hatupo kwenye Kwenye mpira wa uria, kufanya biashara, yani kucheza tu kwa kujiburudisha, kwa kufanya burudani. Wachezaji wanategemea mpira, familia zao zinawategemea na kila kitu. Kwa hiyo tufanye mpira, tutoe mpira kutoka kwenye ridhaa tupeleke kwenye biashara. Baada ya hapo lazima mpira wetu utafanya nini? Utaendelea. Nafikiri hayo ndio mambo ya msingi ambavyo klabu za Tanzania inabidi zizingatie ili ziweze kupiga hatua mbele.
Mimi nakushukuru sana kwa muda wako, nasema shukrani sana boss.
Asante sana, nawashukuru sana Kaskazini Online TV. Na kwa sababu mimi ni member wa Kaskazini, of course I will encourage more people to subscribe your channel. I have a very big crowd beyond me, kwa hiyo nitawa encourage sana wa subscribe your channel, then from there mzidi kuupdate mambo yetu, na tunapenda mambo ya Kaskazini au tuyajue. Tulikuwa na timu kama Moshi, tulikuwa na Panoni, sijui iko wapi sasa hivi. Arusha sasa hivi tuna Arusha FC. Kuna Arusha FC, kuna Arusha City, sijui kuna Mgambo kaanzisha timu yake. And African Lyon nafikiri nimesikia kwamba African Lyon wanatafuta mkoa wahamie. Washahamia, washamada, they are not turning back, warudi da tena. Kwa wameenda Arusha lakini wanasema wanaongea na Moshi. Tunapenda, sisi ni mashabiki wa mpira. Lakini tunapotoka kwetu hatuna timu. Tunaona? Kwa hiyo tu update kule. Clouds wameleta ndondo, nyie mnawaza nini? Njoni na ya kwenu.
Asante sana.
Asante sana brother.